Alhamdulillahi almalik alquddus assalam alladhi akramana bidini alislam wa akmala lana ad-din wa atamma alayna al-in'am wa bayyana lana al-halal wal-haram. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-ma'budu al-haqqu ala ad-dawam. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu an-nabiyyu al-imam المبعوث رحمة للأنام، من التزم دينه وهديه وسنته اهتدى واستقام، ومن أعرض عن دينه وهديه وسنته تخبط في دياجير الظلام، ومن أحدث في أمره ما ليس منه فهو رد مع الآثام. صلى الله عليه وسلم أكمل صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وصحابته الخيار الكرام. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kiongozi na kigezo na kipenzi cha umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo biidhnillahi alkarim tunaendelea na darsa ya kitabu Manhaju Salikin wa Tawdihu al-Fiqh fi Din kilichoandikwa na Sheikh Al-Alim Al-Allama Abdurrahman Ibn Nasir As-Saadi rahmatullahi ta'ala alayhi. Katika darsa ya kitabu hichi, tuliishia babu salati al-Eidain. Tuliishia katika mlango unaozungumza sala ya Idi mbili, yani Eidul Adha wa Eidul Fitr. Tukasoma tukayaona maelezo mazuri ambayo maulama ametuwekea na tukatoa ufafanuzi kwa kiasi ya vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alituwafikisha. Na leo biidhnillahi alkarim tunaanza kitabu Aljanaiz. Hapa tunataka kujifunza masala yanayohusu jeneza. Takriban masala ambayo tutakuwa tunayasoma na kuchukua faida ambazo maulama wametuwekea ni masala yanayohusu jeneza tu kwa mlango huu ambao tuko nao sasa hivi, na ukimaliza utakuja mlango mwingine wenye masala mengine, kama ambavyo hii ndio ada ya maulama wanapotunga tasanifu zao, huwa wanazipanga waliokuwa wamekusudia kuelimisha jamii katika upande wa fiqhi, huzipangilia milango hivi kama ambavyo tunaona imepangiliwa katika kitabu hichi. Kwa hivyo kitabu Aljanaiz hichi ni kitabu chuo ambacho kinazungumza masala ya jeneza. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah anasema. Al-Imam ameanza na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ameipokea al-Imamu Muslim.
Ar-Rasulul Karim sallallahu alayhi wasallam anasema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, watamkisheni na tamkeni mbele ya mauta wenu la ilaha illa Allah. Mutamke maneno haya na muwatake wao wayatamke, kwa sababu hili ni neno anatakiwa alitamke mwenyewe Muislamu, si kutamkiwa wakati yeye ameshakata mawasiliano na dunia, ameshafariki, si kumtamkia wala kumtamkisha wakati huo, la. Wakati mtu ndio yuko kwenye muondoko, anaiaga dunia sasa, alama zote zinaonesha huyu mtu hana tena dalili za kufanyaje, za kuishi. Hizi ni alama za kufa, huyu mtu anakufa. Kwa hiyo pale sasa wewe umtake atamke neno hili la ilaha illa Allah. Kwa hivyo laqinu mautakum, watamkisheni mauta wenu, yani watu ambao wako wameshahudhuriwa na kifo. La ilaha illa Allah, watamkisheni neno hili la ilaha illa Allah. Rawahu Muslimun. Wa qala iqra'u ala mautakum Yasin, na amesema wasomeeni mauta wenu, yani watu ambao wamehudhuriwa na kifo, Suratu Yasin. Sawa eh? Tayyib. Rawahu an-Nasa'i wa Abu Dawud. Katika maelezo na ufafanuzi ambao wametuwekea maulama katika suala hili ya kwamba laqinu mautakum la ilaha illa Allah, kwanza tuchukue maelezo ya Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Yeye ametunga kitabu ambacho kimedili na kuzungumza masala ya jeneza tu. Katika kitabu Ahkamul Janaiz ukurasa nambari 20 ameweka masala ya 14, anasema wa amma walaysa talqinu dhikra ash-shahadati bihadrati al-mayyiti wa tasmi'aha iyyahu. Walaysa talqinu dhikra ash-shahadati, na talqin iliyokusudiwa laqinu mautakum la ilaha illa Allah, sio kutamka shahada, kutaja shahada bihadrati almayiti, kwenye hadhara ya mayiti, yani mayiti uko hapo, wewe uko hapo, ukamtamkia mayiti shahada au ukamtaka yeye atamke shahada. Wa tasmi'aha iyahu, na kumsikilizisha ile shahada. Huu sio muradi wake na sio maana yake. Bal huwa amruhu bi an yaqulaha khilafan lima yadhunnu al-ba'd. Bal huwa amruhu, bali hichi kitendo cha kutamka shahada ni jambo linamhusu mwenyewe huyu mayiti kabla hajafa. Bi an yaqulaha, kwamba aiseme na aitamke hii kilma ya tauhidi la ilaha illa Allah, khilafan lima yadhunnu al-ba'd, tofauti kabisa na vile wanavyodhania baadhi ya watu. Sawa eh? Aidha ni watu ambao wananasibika na ilmu, ni wasomi wakati mwingine, lakini unaweza ukawa msomi na elimu yako hata kama ina ukubwa kiasi gani ikawa haizingatiwi, kahesabika ni mtu wa ovyo kabisa.
Kama ambavyo amesema al-Imamu al-Barbahari rahmatullahi ta'ala alayhi, wa'lam anna al-ilma laysa bikathrati riwayati wal-kutubi. Fahamu ndugu yangu Muislamu, elimu inayozingatiwa sio kwa yule mtu ambaye ana riwaya nyingi na vitabu vingi, kasoma sana, kwa hiyo huyu mtu ana elimu. La, wa innama alalimu man ittabaa alilma wassunana, msomi anayezingatiwa ni yule mwenye kuifuata ilmu ambayo juu yake ina mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-sunan, mwenye kufuata sunna. Wa in kana qalila alilmi walkutubi, hata kama elimu yake ndogo na vitabu alivyo navyo alivyotunga au alivyosoma ni kidogo, huyu atazingatiwa ni msomi na ilmu yake ni ilmu nafi', na ilmu yenye manfaa ambayo inawafunza watu na kuwaongoza watu njia ya kuelekea kwa Mola wao wakiwa salama. Si elimu iliyokuwa inawafanya watu wakae mbali na Mola wao, wakae mbali na mafundisho ya Mola ya mtume wao, bali waishi katika maisha ambayo utafikiri hawakuletewa mtume kabisa. Waman khalafa alkitaba was-sunnata fahuwa sahibu bid'ah, atakaye khalifu kitabu na sunna huyo ni mzushi. Wa in kana kathira alilmi walkutubi, hata kama ana elimu nyingi na vitabu vingi. Kwa hivyo baadhi ya watu wanaonasibika na ilmu wamesoma, jamii zinawatambua kwamba hawa ni wasomi, wanalizungumza hili na kuwafundisha watu kwamba shahada inayotakiwa hapa ni baada ya kumzika huyu mayiti. Au wengine wana mambo ya ajabu kabisa, ukifika pale kwanza kila mmoja anasoma suratu Yasin. Mtu ameshakufa, amefariki pale, anaanza kufa kabisa pale, kila mmoja anamsomea Yasin. Unaambiwa hii inakwenda kumuombea huko anakokwenda. Alimradi kila kukicha yanakuja mambo mapya, mambo mapya, mambo mapya. Watu hawana haya, hawana hofu. Wanaona kila aliye na lake kuja kuweka kwenye dini hii ni sawa tu, hakuna tatizo. Watu wamefanya uzembe kiasi ambacho wamefikia hadi hii. Na baadhi ya wajinga ambao hawajasoma wamesikia au wameona kwa watu, mathalan kwa mashaikh zao au kwa mabibi zao na mababu zao, wamerithi, wamezaliwa, wamekuta mambo yanafanywa hivyo. Sasa walaisa talqinu dhikra shahadati bihadrati almayyiti wa tasmi'aha iyyahu, talqini sio kutaja shahada mbele ya mayit na kumsikilizishia ile shahada wewe unaitamka, mtu ameshakufa tayari. Bal huwa amruhu bi an yaqulaha, bali hili ni jambo linamhusu yeye mwenyewe kabla ya kufa, atamke shahada mwenyewe. Khilafan lima yadhunnu alba'du, tofauti kabisa na yale wanayoyadhania baadhi ya watu kama tulivyotaja. Wadalilu hadith Anas, wadalilu hadithu Anas radhiyallahu anhu, dalili ni hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aada rajulan min al-ansar. Anas anasema hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alimtembelea mtu mmoja katika maansar, watu wa Madina. Na hii ni katika ada na tabia nzuri aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kutembelea wagonjwa na wasiokuwa wagonjwa. Mtume hii ni ada alikuwa nayo, na hivi ndivyo tunavyotakiwa Waislamu, kitendo ambacho wengi leo wameghafilika nacho, wamebeba dunia wameiweka mgongoni. Shekhe, dunia utaiweza wapi wewe? Wamepita watu wangapi wameiwacha iko vile vile, na wewe utaiwacha, na mimi nitaiwacha, na yule ataiwacha. Dunia bado ipo. Kwa hiyo usihangaike kiasi ya kwamba mpaka yale ya mambo ya wajibu kwako, mambo ya kuunga koo yako, mambo ya kutukuza Uislamu wako ukashindwa kuyafanya. Hapana.
Kwa hivyo Mtume wa Allah, hii ilikuwa ni kawaida yake. Leo mtu ana mama yake nyumba ya tatu au ya nne, ameamka asubuhi, anaweza mtu kufika wiki nzima hajawahi hajamtia machoni mama yake, kumuona yuko hali gani, amekula nini,
Nyumba moja sio nyumba ya tatu, nyumba hiyo hiyo moja, mtu anamtoto mamake
na la haula wala quwata illa billah. Sheikh anasema wengine nyumba moja mtu na mama yake anaweza kufikia wiki mtu. Huu ni mtihani ndugu zangu. Hujamuona mama yako, hujui yukoje, pengine unasikia tu sauti au unapiga simu. Wewe muda ukifika unaangalia saa, ni mtu wa bize, muda wote wewe ni bize. Hapana, haya si katika mafundisho ya Uislamu, bali hizi ni katika fikra na mila za kikafiri, Kiyahudi. Mtu kumfanya bize mpaka akawa hana muda wa kufanya lolote. Yeye ni mtu wa bize, anachokiweka akilini mwake ni kile ambacho kiko mbele yake tu, kinamtengenezea maisha. Khalas, hivyo sivyo kwa hakika. Kwa hivyo tunatakiwa tubadilike ndugu zangu, tujue hali za wazee wetu. Kama wako mbali, basi tuwapigie simu, tuwaulize hali. Wapo karibu, tuende kabisa tukawaone. Kuna shida wanazo, nataka kutuelezea. Kuna baadhi ya hikamu wanataka kutupa wazee, kuna baadhi ya irshadat, naam, zilizokuwa ni njema tuchukue kutoka kwao. Kuna baadhi ya nasaih wanataka kutupa watoto wao, naam. Majirani zetu tusalimiane nao vizuri. Tayib. Kwa hivyo anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam aada rajulan min al-ansar, alimtembelea mtu mmoja katika maansar. Faqala, mtume wa Allah akasema, ya khal, ewe mjomba, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Faqal, yule khali akasema, akhalun am ammun, mimi ni mjomba au ni ammi, baba mdogo? Faqal, mtume wa Allah akasema, bal khalun, wewe ni mjomba. Faqala, mjomba akasema, fa khairun li an aqul la ilaha illa Allah, je, kuna khairi yoyote mimi kutamka la ilaha illa Allah, kusema la ilaha illa Allah, hiyo ni khairi kwangu? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na'am. Mtume wa Allah akamwambia ndio, ukisema la ilaha illa Allah hii ndio khairi yako. Kwa hiyo la ilaha illa Allah atamke mtu mwenyewe na sio baada ya kufa atamkiwe au asikilizishwe watu wanavyoitamka. Huu ni katika ukhurafi ambao ahlu zaighi wadhalal kama ada yao ilivyo, ndivyo wanavyo yabadilisha mambo ya asili ambayo yamepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na salafu salih, na kuweka mambo ya mashekhe zao au la haula wala quwata illa billah. Maana wengine wanalala wanaoteshwa na majini mambo haya, wanakwambia nimeota mimi jambo hili linafaa. Halafu watu hawa hawa wanarudi na kuona kwamba wao wana fahamu nzuri kweli kweli kuwashinda hata masahaba. Lakini hebu chukua fahamu zao ziweke kwenye mizani, halafu pima kwa kipimo cha kisheria wao na as-salafu salih, pimisha zile fahamu zao zilivyo, wako tofauti kabisa. Tayib. Kwa hivyo talqin iliyokusudiwa hapa si kwamba unamsubiri mpaka mtu afe ndio unamtamkisha unamsikilizishia, la, hapana hivyo. Na suala la pili aliposema Mtume wa Allah, iqra'u ala mautakum Yasin, wasomeeni maiti zenu, yani mauta, wale watu ambao wanataka kufa, wasomeeni suratu Yasin. Katika masala ya 15, Al-Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi anasema wa amma qira'atu surata Yasin, ama kusoma suratu Yasin indahu, mbele ya mgonjwa ambaye anataka kufa au mbele ya mtu ambaye anaaga dunia, anakata roho, wa tawjihuhu nahwa alqiblati, na kumwelekeza upande wa kibla, falam yasihha fihi hadithun, haijasihi hadithi yoyote katika hadithi zilizokuja kuyazungumza masala haya kama hii ambayo tumeiona. Bal kariha Sa'id ibn al-Musayyib tawjihahu ilaiha, bali Sa'id ibn al-Musayyib at-tabi'i al-jalil alilichukia sana jambo hilo, kugeuzwa yeye akaelekezwa kibla. Waqala alaysa almayitu mar'an musliman, na akasema kwani mayiti si Muislamu? Akikusudia kwamba Muislamu hajawekewa shurut, kwa kuwa kaonekana atakakufa, kwa hiyo ageuzwe aelekezwe kibla, labda huenda akapata wepesi wa kufa, au huenda ikawa ni sababu ya kupata salama kule anakokwenda. La, huyu ni Muislamu, alikuwa anamwabudu Allah na anaelekea kibla. Kila anaposali sala tano, anapoomba dua zake mara nyingi, sawa eh? Naam, ikiwa huna tatizo lolote lile, sawa eh? Na umekusudia kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala haja yako, almasnun, jambo ambalo ni sunna katika hali hii na wakati huu ni kuelekea qibla, ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala shida yako, sawa eh? Tayib. Kwa hivyo huyu mayit mtu akisha kufa akawa mayit ni Muislamu, hakuna sababu ya kumgeuza kibla. Wa an Zur'ata ibn Abdurrahman annahu shahida Sa'id ibn al-Musayyib fi maradihi. Zur'a ibn Abdurrahman alishuhudia kumshuhudia Sa'id ibn al-Musayyib katika maradhi yake. Wa indahu Abu Salamata ibn Abdurrahman, na alikuwepo Abu Salama ibn Abdurrahman. Faghashiya ala Sa'id, Sa'id ibn al-Musayyib akazimia, akapoteza fahamu. Fa amara Abu Salamata, Abu Salama akaamrisha watu waliokuwepo pale, an yuhawwala firashuhu ila al-Ka'bati, sawa eh? Akawaamrisha wale waliokuwepo pale walikigeuze kitanda chake wakielekeze kwenye Kaaba. Amezimia kutokana na ule uchungu wa sakaratul maut, sawa eh? Akaamrisha an yuhawwala firashahu ila alka'bati, kitanda chake kigeuzwe kielekezwe kibla. Fa afaqa, watu wakatekeleza ile amri. Halafu baadaye Said ibn al-Musayyib akaja akazinduka. Faqala, alipozinduka akasema, hawaltum firashi, kitanda changu mmekigeuza, mmenielekeza sehemu ambayo sikuwa nimeelekea sehemu hiyo mwanzo. Faqalu na'am, wakamwambia ndiyo, tumekugeuza, tumekuelekeza kibla. Fanadhara ila Abi Salamata faqala, akamtazama Abu Salama ambaye ni rajulun, ni mtu ambaye anaonekana ni mwenye maarifa. Alafu Saidi akasema, arahu biilmik, sawa, mimi naona kugeuzwa kwangu mimi kuelekezwa kibla ni elimu yako, yani ni amri yako ndio imeamrisha hivi. Elimu yako unaona hili ni jambo zuri, kwa umeamrisha wewe nigeuzwe mimi. Faqala ana amartuhum, Abu Salama akasema naam, mimi ndiye ambaye nimewaamrisha. Fa amara Sa'idun an yuada firashuhu, Said akaamrisha kigeuzwe kitanda chake. Sawa eh? Akaamrisha kigeuzwe kitanda aekwe vile vile alivyokuwa. Sawa eh? Fa amara Abu Salamata an yuhawwala firashuhu ila alka'bati. Abu Salama aliamrisha kitanda alicholalia Said ibn al-Musayyib kigeuzwe kielekezwe kwenye al-Kaaba.
Fa afaqa faqal, akazinduka na akasema, hawaltum firashi, mmekigeuza kitanda changu. Faqalu na'am, wakamwambia ndio. Fanadhara ila Abi Salamata faqal, akamtazama Abu Salama na akamwambia, arahu biilmik, mimi naona kitendo hichi kimefanyika kwa elimu yako na amri yako. Faqala Abu Salama, akasema, ana amartuhum, mimi ndiye ambaye nimewaamrisha. Fa amara Sa'idun an yuada firashuhu, Sa'id akaamrisha kitanda chake kigeuzwe kule kule na kielekezwe alikokuwa akaelekea mwanzo. Kwa hivyo kumsomea suratu Yasin mayit, hadithi ipo, lakini ni hadithi ambayo haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa eh? Yani mtu ambaye ataka kufa. Mayit hapa anayezungumza si yule ambaye kesha kufa tayari. Na kwa nini aitwe mayit? Tutataja sababu biidhnillah. Tupate faida za hii hadithi kwanza kidogo. Qala shurahu hadha alhadith, fi hadha alhadith bayanu ba'd huquqi almuslimina ala ba'dihim. Katika hadithi hii, laqinu mautakum la ilaha illa Allah, Mtume wa Allah hapa amebainisha baadhi ya haki za Waislamu juu ya wengine. Hina hudur almaut, wakati wa kuhudhuria kifo, wakati mtu anataka kufa na baada ya kufa pia. Faamarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an nudhakkira mautana kalimati tauhid, Mtume Allah akatuamrisha tuwakumbushe mauta wetu, yani watu ambao wanataka kufa, wako kwenye safari ya kuiaga dunia, tuwatamkishe kalima ya tauhid, wa hiya la ilaha illa Allah, wa an naqula indahum, na kwamba tuseme mbele yao, wao wanataka kufa, sisi tutamke hii kalima la ilaha illa Allah, wa nudhakiruhum bihi inda almaut, na tuwakumbushe kwa kalima hii wakati wa kufa kwao. Wasammahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mauta, na Mtume amewaita watu ambao wako kwenye sakaratul maut, amewaita kuwa ni wafu. Lianna almauta qad hadarahum, kwa sababu kifo kimewahudhuria tayari, kifo kimeshafika pale, ndio wakaitwa maut, wakaitwa mauta. Sawa, inafaa pia kumwita maiti mtarajiwa. Sawa, sio kumtajia hilo neno mbele yake, wewe ni maiti mtarajiwa, la, hapana. Sawa. Tayib. Wa talqinu almauta hadhihi alkalima, na wale ambao wako kwenye safari ya kuiaga dunia kuwatamkisha kalima hii, sunnatun ma'thuratun, hii ni sunna iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amila biha almuslimuna, Waislamu wanaifanyia kazi hii. Wa kana an-nabii sallallahu alayhi wasallama, na Mtume wa Allah alikuwa harisan ala ummatihi, anapupa kubwa sana juu ya ummati wake. Fa arshadahum ila kulli qawlin au fi'lin, Mtume Allah amewaongoza watu wa umati wake kwenye kila kaul na kila kitendo. Fihi naf'uhum, kwenye kitendo hicho au kwenye maneno hayo kuna manfaa yao. Mtume Allah amewaongoza watu wa umati wake. Ikiwa kuna neno ukilitamka kuna manfaa, au kuna kitendo ukikifanya kuna manfaa, Mtume wa Allah ametuamrisha na ametuongoza na amethibitisha mwenyewe, ma min amalin yuqarribukum ila Allah illa waqad amartukum bih, hakuna amali yoyote ambayo mukiifanya itawakurubisha kwa Allah, itawafanya muwe karibu na Allah, mupendeze kwa Allah, mupate thawabu ya amali hiyo, isipokuwa mimi nimekuamrisheni na nimekufundisheni. Kadhalika na amali ambayo inakupelekeni motoni, Mtume Allah ameshatutahadharisha. Kwa hiyo fa arshadahum ila kulli qawlin au fi'lin, Mtume amewaongoza umati wake, ametuongoza kwenye kila neno na kila kitendo. Fihi naf'uhum, ndani yake kuna manfaa yetu wanadamu. Ukikuta kuna neno, kuna kitendo, hakuna mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi paangalie vizuri hapo ndugu yangu.
Kabisa kabisa, hakuna kheri hapo, hakuna manfaa hapo kabisa kabisa. Na kama yapo, Mtume wa Allah angehusika kufundisha kwa njia yoyote ile, aidha angefanya au angesema au angefanya masahaba Mtume akatia right, au wangefanya masahaba baadhi yao na baadhi yao wakaunga mkono. Tayib, wa hadha irshadun minhu sallallahu alayhi wasallam li ummatihi, na huu ni mwongozo wa mtume wake wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mwongozo huu unatoka kwake unakuja kwa umati wake. Umati wake sisi mtume anatuongoza ila ahamiyati kalimati tauhid, kwenye neno muhimu kabisa la tauhidi. Fil hayati, tukiwa tuko hai, kwenye uhai tulitumie neno hili, wa inda almamat, na wakati wa kutaka kufa kwetu. Lianna hadhihi alkalimata, kwa sababu hakika neno hili hiya alasimatu liddami fi dunya likulli man qalaha, neno hili ndilo lenye kuzuia damu ya mtu isimwagike. Kila aliyelisema neno hili ni haramu kuimwaga damu yake illa bihaqi lislam. Hapa duniani aliye hai akitamka la ilaha illa Allah, basi huyo ni haramu kumwaga damu yake. Fa idha qalaha alqadimu ala alakhirah, basi atakapolisema neno hili yule ambaye anaelekea akhira, fa innahu yurja an takuna asimatan lahu min adhabi alakhirah, neno hili linatarajiwa kwamba liwe ni ulinzi kwake na zile adhabu za akhira. Mmeelewa? Ukilitamka neno hili duniani hapa ukiwa ni mzima wewe, basi ni haramu Waislamu kuimwaga damu yako, kuchukua mali yako. Wewe ni Muislamu tayari, utakuwa una hukumu walizonazo Waislamu wengine endapo utaitabikisha kiuhakika kwenye maisha yako. Maana unaweza ukasema mimi ni Muislamu, umeitamka shahada, lakini husali, hufungi, hufanyi jambo lolote la kheri. Wewe ni Muislamu, upo tu Muhamedi Muhamedi basi. Sawa eh? Kalima hii haitakufaa wakati huo. Sawa eh? Tayib, tupate faida za hii hadithi. Wa fi alhadith, katika hadithi hii alhathu ala alhuduri inda almuhtadari, kuna himizo la kuhudhuria mbele ya mtu ambaye ameshahudhuriwa na kifo, litadhkirihi, kwa ajili ya kumkumbusha. Sawa eh? Hili neno la ilaha illa Allah unamkumbusha litamke, wa ta'nisihi, na kumliwaza. Sawa eh? Kumliwaza, kumpa maneno mazuri. Sawa eh? Na kumuondolea zile fikra mbaya. Walqiyami bihuquqihi, na kusimamia haki zake wakati yuko katika hali hile ya sakaratul mauti na baada ya kufa. Sawa eh? Tayib. Kwa hivyo haya ni mafundisho ambayo tunayapata katika hadithi hii. Tayib. Mtu amemtamkisha mauta, yani mtu ambaye yuko kwenye sakaratul maut amemtamkisha shahada, ameitamka, alhamdulillah. Lakini baada ya muda akafanya nini? Akazungumza maneno mengine. Nini afanye? Umemtamkisha kalima na inatakiwa hii kalima iwe ndio neno lake la mwisho. Baada ya kalima hii asitamke tena neno jingine. Sasa wewe umemtamkisha, katamka, lakini baada ya kutamka akazungumza maneno mengine ya kidunia, pengine alikuwa na wasia, sawa, akahusia, au alikuwa na jambo anataka kusema akasema. Akishasema unatakiwa umtamkishe tena, tamka tena, namwambie atamke tena. Tumefahamiana vizuri eh? Alimradi baada ya kutamka hii kalima na yeye imalizike roho yake. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo usije ukamtamkisha mauta wako shahada hii kalima ya tauhid, halafu Akaitamka na kuzungumza maneno mengine, wewe ukasema basi kashaitamka huyu. Hapana. Kilma hii inatakiwa iwe ndiyo kilma yake ya mwisho. Baada ya kilma hii awe amekata roho. Tayib, wa tajhizul mayyit, tukirudi katika anasema shekhe, wa tajhizul mayyit, na kumuandaa mayit, bighaslihi wa takfinihi, kwa kumkosha sawe na kumvalisha sanda. Takfinul mayyiti sio kumkamua, ndugu zangu. Wengi tumezoea takfinul mayyiti ni kufanya nini?
Kamua, kumkamua.
Na kumsokota, kumkamua. Na wale wanaoonekana ni wenye maarifa, wallahi ni makatili wabaya sana kwa mayiti, kwa sababu wanaonekana ni wenye maarifa, lakini ni watu wajinga wa mwisho kabisa kwenye hili jambo. Mnajua sababu gani iliyowafanya wawe wajinga kwenye hili jambo? Ni kuto kuyazingatia mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na maelekezo ya salafu salih. Watu wanajiona wao hivyo walivyo, na akili zao na fikra zao na fahamu zao finyu, wanaona wana uwezo wa kufanya chochote kile wanachotaka bila ya kuangalia adillatu shar'iyya zimeongoza vipi. Mimi binafsi nimeshahudhuria sehemu nyingi sana za kukosha mayit tangu sisi ni watoto wadogo, kwa sababu ni katika watu ambao tangu huko ambako tunatokea tulikaribishwa na walimu wetu, tuliwekwa karibu, sawa, kutokana na ile hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alitujalia ya fahamu nzuri, sawa, ya kile ambacho walimu wetu wanatufundisha. Kwa hivyo wakaanza kutujengea misingi ya kutufundisha baadhi ya mambo kivitendo, kama hili la kukosha mayiti. Tulikuwa tunaingia, wanakoshwa mayiti, tunaingia, mashekhe wapo pale, lakini namna ambavyo wanamkosha mayiti kwa kipindi kile tulikuwa tunaona kwamba hivi ni sahihi na ndio mayiti anavyokoshwa, lakini badala ya kufanya irshad, Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi akatuongoza tukaijua sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tukafahamu kwamba dini hii haihitaji ipelekwe kwa rai ya mtu na mtazamo wa mtu, bali kila kitendo cha ibada tunachokifanya tunatakiwa tukopie kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye moja ya mambo matatu: kitendo chake, maneno yake, au iqrar iliyopatikana kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, au ipatikane amalu salaf ambayo haikukhtilafiwa ndani yake, au ilikhtilafiwa lakini wakapatikana baadhi yao ile amal wakainasibisha kwa mtume na wengine wakawa hawakuinasibisha kwa mtume, au imekhtilafiwa lakini hawa wana maelezo kutoka kwa mtume ya mwanzo na hawa wana maelezo ya mwanzo na ya mwisho. Mfano kama katika masala ya nini, ya mtu ambaye amekutana na ahli wake, halafu isipatikane mvua kunyesha. Nikitumia lugha hii mmenielewa? Naam? Yani mwanaume amekwenda nyumbani, ameingia nyumbani, sawa? Ameingia nyumbani vizuri kabisa, lakini pengine likatokezea tatizo lolote lile, sawa? Ile safari isifikie ukomo wake, ikaishia njiani. Zamani ilikuwa mtu huyu hana uwajibu wa kukoga janaba, sawa? Na Maelezo Mtume Allah ameyatoa, innamal ma minal ma. Tumefahamiana eh? Ilipatikana ikhtilafu hii, lakini baadaye ikaja hukumu nyingine kama ambavyo aliamua ugomvi huu na khilafu hii Umar ibn al-Khattab, na ikaenda kuthibitishwa na Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha. Tayib, kwa hivyo baada ya kuyatambua haya tukasomeshwa na walimu wetu vizuri kabisa, tukafahamu kumbe mayit katika nyakati ambazo binadamu anastahiki kuhurumiwa ziko nyingi. Binadamu anakumbana na nyakati anastahiki ahurumiwe na atumiwe upole. Ziko hali nyingi. Mathalan, anapokuwa mchanga, mtoto mchanga, utakiwi kumtumia taklifu, kumtumia nguvu, utamvunja au utamuua. Anapokuwa mgonjwa, au kama mwanamke anapokuwa mjamzito, sawa eh? Hapo unatakiwa uamiliane naye huyu kwa hali ya upole sana na utaratibu. Na vile vile baada ya kufa mtu ni mayiti sasa, hapa wallahi anastahiki kuhurumiwa zaidi, kwa sababu kila unachomfanyia unamuumiza. Lakini leo watu kwa kumpuuza na kumpiga pande Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakiwadanganya watu kwamba wana ilmu na ilmu zao wana uwezo wa kufanya wanavyotaka wenyewe, wakaharibu na kuweka uchafu na wakafanya dhulma iliyokuwa haina mfano kwa mayiti. Kwa hiyo unapita sehemu unamkuta mayiti anawekewa goti, mtu kashiba vizuri, ni mzima na nguvu, anakuja kumalizia nguvu zake kwa mayiti. Mwingine anafunga shuka, mayiti anafungwa shuka, anawekwa kitako, anafungwa shuka. Tukizungumza uko kukafini, yani watu wanavyoelewa. Mwingine anamnyanyua, anamshika, wengine wanamshika amenyanyuliwa, wengine wanatia shuka shekhe, inafungwa kwenye tumbo. Vidume walio na nguvu wawili au watatu, vuteni huko na nyinyi vuteni huko. Anakamuliwa maiti, anavutwa hivyo aiti asije akazikwa na mavi. Na hii ndiyo fahamu iliyokwenda shule, fahamu nzuri hii. Wanajinata ndugu zetu, wanafahamu nzuri sana wao. Dini hii wanaielewa vizuri kabisa. Mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanaielewa vizuri. Ndio hivyo wanavyoyaelewa. Ibada zao ukiziangalia za ovyo kabisa, lakini wana ufahamu mzuri mno wa mambo. Ndio hivi, fahamu za ovyo kabisa hizi. Fahamu gani hizi? Elimu gani hii inayoongoza hivi? Mwingine anakwaruliwa, yani yule mayiti mtu anatia kucha mikono hii vidole hivi anatia kwenye mbavu humu kwa ndani, alafu anakwaruza hivi kama anapakua kitu hivi, mpaka chango zinanyambuka zinakuwa zinatoka, chango kabisa zinakuwa zinatoka. Mtu yani anatia mikono kwenye mbavu alafu anavuta hivi. Hatosheki mtu kukamua tu hivi, inatiwa mikono kwenye mivungu ya mbavu halafu inafanya nini? Mtu anakwarura, eti anamkosha maiti, anamsafisha maiti. Wote waliokosha maiti kwa utaratibu huu watakwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dhulma amemfanyia maiti. Hakuna ukoshaji wa namna hii. Mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama hayahusiki hapa. Haya ni mafundisho ya Iblis, ndiye ambaye anawapumbaza watu wake, marafiki zake, kwa matendo yaliyo kinyume na matendo ya mtume sallallahu alayhi wasallama na mafundisho yake. Watu hawajali kabisa.
Mayiti anakamuliwa mpaka anaugua, mayiti anaugua, yule mayiti anaugua, lakini watu wanasema wanakosha mayiti. Kwa hivyo kumkafini mayiti ni kumvalisha sanda na sio kufanya nini, kumkamua. Na biidhnillahi alkarim, darsa ifuatayo nadhani tutaelekezana kwanza kuhusiana na kumsalia mayiti, alafu baadaye tutakuja kufundishana kuhusiana na kukosha mayiti. Nadhani wengi wenu hii taaluma tayari ipo kwenu kwa vitendo kabisa, tumeshaelekezana walillahi alhamd, lakini tutakuja kurejea kwa sababu kila siku tunakuta sura mpya. Tayib, kwa hivyo watajhizu almayiti, na kumwandaa mayiti, bighaslihi wa takfinihi, kwa kumkosha na kumvalisha sanda, wasalati alaihi, na kumsalia, wa hamlihi, na kumbeba, wa dafnihi, na kumzika. Fardhu kifayatin, hii ni fardhu kifaya, ni fardhu ya kutosheleza, yani ni lazima wapatikane baadhi ya watu wayasimamie haya. Hii ndio maana ya fardhu kifaya, lazima wapatikane baadhi ya Waislamu waitekeleze. Sawa eh? Na wakipatikana, mfano kama kumsalia, kumzika, kapatikana Waislamu wengi, ni jambo zuri zaidi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah anasema asri'u bil jinazati, fanyeni haraka kulifanyia jeneza. Jeneza lifanyieni haraka. Jeneza linafanyiwa haraka vipi? Tutaona. Fa in taku salihatan, ikiwa jeneza ni jema, yani yule ambaye yuko ndani ya jeneza ni mwema, fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, basi ni khairi mnamtangulizia huyu. Sawa eh? Wa in kanat ghaira dhalik, na ikiwa ni kinyume cha wema, yani mtu aliye ndani ya jeneza ni muovu, fa sharrun, basi hii ni shari, tadaunahu an riqabikum, munaiweka chini, munaziepushia shingo zenu. Sawa eh? Fa sharrun tadaunahu an riqabikum, ni shari hii munaitua kutoka kwenye mabega yenu na shingo zenu. Katika hadithi hii Ar-Rasulul Karim sallallahu alayhi wasallama anasema asri'u bil jinazati, fanyeni haraka kuliandaa jeneza, yani fanyeni haraka kumwandaa mayit na kumweka kwenye jeneza, na mfanye haraka kumchukua kutoka kwenye jeneza na kumpeleka wapi? Sehemu ya kusalia. Sawa eh? Na mfanye haraka mumsalie, msimweke. Sawa eh? Na salatul mayyit ina taratibu na miongozo tofauti na kama hivi jamaa ambavyo leo wanafanya nini, wenye fahamu nzuri ya dini, so kama hivi leo wanavyofanya manyago yao. Sawa eh? Swala ya mayiti inavurugwa vurugwa, yani kama si jambo la maana vile. Alafu wakishamaliza kuvuruga ndio kuna mambo ya msingi hayo sasa ndio wanayafanya wenyewe, wenye fahamu njema, wenye fahamu nzuri zilizosalimika, wanaofahamu kuliko masahaba. Sawa eh? Tayib. Yaani ukiwasikiliza jamaa hao unaweza ukaona watu hakuna kama. Hebu njoo kwenye maisha yao wanavyotenda, wanavyoishi, uone mtihani uliokuwa umetupata Waislamu na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilivyovurugwa na kupuuzwa na kuachwa mkono na kutelekezwa. Haya, Kwa hiyo asaliwe mayiti kwa taratibu nzuri. Tutakuja kuonesha mfano biidhnillahi alkarim darsa ifuatayo. Baada ya kusaliwa swala yenye utulivu, yenye nidhamu na adabu, sawa eh? Akitoa salamu imamu, kinachofuata ni kumbeba mayiti na kufanya haraka kumpeleka wapi? Sehemu yake ya malalo. Sasa hapa ifanywe haraka, sio mbio, sawa eh? Vijana wapewe taaluma. Vijana hawana ilmu, hawana maarifa. Wakibeba wakiweka shingo kwenye mabega mayiti ni mbio. Wengine hapo watavunjwa vidole, wengine watachaniwa kanzu, watatiwa tope, wengine watakatiwa viatu vao. Sio kwa utaratibu huu. Haraka ni kwamba tumeshamaliza kumsalia mayiti, hatuna tena cha kumweka hapa, tumchukue tuende katika mwendo ambao si mbio wala sio mwendo wa jongoo, mwendo wa kati na kati, sawa eh? Tayib, huku ndio kufanya haraka kulifanyia jeneza. Asri'u bil jinazati, yafanyieni haraka majeneza. Mayit ndiye anakusudiwa hapa, sawa eh? Kwamba mtu akishakufa aandaliwe, akoshwe, afanyiwe mambo yote anayofanyiwa mayiti kwa mujibu wa sheria, alafu achukuliwe, akasaliwe, achukuliwe kutoka pale apelekwe makaburini, yasiyekwe. Fa in taku salihatan, ikiwa mayiti ni mwema, tutafsiri hivyo, fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, basi hiyo ni khairi mnamtangulizia mwenyewe. Wa in kanat ghaira dhalik, na akiwa mayiti ni muovu, basi fa sharrun tadaunahu an riqabikum, itakuwa ni shari mmejiondolea kwenye shingo zenu. Katika faida za hadithi hii, asri'u bil janaiz, min fawaidi hadha alhadith, miongoni mwa faida za hadithi hii, ya kwanza, istihbabu al-isra' bitajhizi almayit, kuna pendekezo la sunna hasa ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kufanya haraka katika kumwandaa mayiti, wa hamlihi, na kumbeba huyo mayiti, duna an yudarra aljinaza, bila ya kufanyiwa madhara jeneza, yani yule mayiti bila ya kufanya nini, ya kudhuriwa. Maana wengine mayiti anaanguka, jeneza linaanguka, watu wanaumia, mayiti anazidi kuumizwa.
Kama kule nyumbani zamani walikuwa sema kwa hivyo ni kimbia kimbia.
La haula wala quwata illa billah. Haya ni katika mambo ya kikhurafi ambayo jamaa waliofilisika katika hoja ndio huyafanya na wamewalea watu hivyo miaka nenda miaka rudi, mpaka leo watu wamekuwa hawajui namna ya kuwatunza maiti zao. Leo mtu mzee wake amefariki, mfunguo tatu mpaka mfunguo tatu ndio anajua kamili na baba. Haya ndio mafundisho waliolelewa watu na ndio fahamu zao zilipoishia hapo. Mfunguo tatu mpaka mfunguo tatu. Tena watu waliona hii ndio dini na hivi ndivyo mtu anavyotakiwa, hawakufundishwa jingine. Haya, duna an yudarra aljanaza, bila ya kufanyiwa madhara mayit, au almushayyi'in bitilka sur'a, au wale wenye kumsindikiza mayiti kwa haraka hiyo, isije ikaleta madhara kwao. Leo madhara yanapatikana mengi tu, mengi, kwa sababu watu hawafanyi ile haraka iliyowekewa sheria, wanapiga mbio, wanachukua watu wajinga wanaoweka mbele, wao ndio wanaongoza mambo. Wala haula wala quwwata illa billah. Ukichukua jambo ukimpa mtu asiyestahiki utaharibu tu. Na hivi ndivyo walivyolelewa watu kwenye miji hii, miaka nenda miaka rudi. Hakupatikana mtu aliyesimama kuwaelekeza watu maelekezo sahihi kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wamefundishwa tu hivyo hivyo ovyo ovyo, alafu waje wajinate kwamba wanafahamu nzuri.
Ya dini hii wapi na wapi, fahamu nzuri na nyinyi. Wale wanafahamu nzuri wallahi wanasikitika, lakini maskini ndio hivyo, wamewekewa miongozo, hawawezi kusema, wanakaa kimya wao, lakini wanajua hivi sivyo. Tayib. Na katika hii hadithi mtu aliyeanguka ghafla, sawa, hatupaswi kumchukua mtu tukaanza kumvua nguo, kumkosha, kumfanyia hivi na vile, la. Mwingine anaanguka anazimia, usije ukamfanyia ya mayiti mtu ambaye yuko hai, lazima ipatikane ithbat, sawa. Na ile aya ya Allah katika Suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Hata hapa inahusika pia, inafanya kazi, sawa. Na hata ikiwa sio habari ya fasiq, katika nukta hii ni lazima tupate bayana ya uhakika kwamba huyu mtu amefariki, sio kaanguka mtu ghafla mkaje mkamchukua mtu mkamfanyia yasiyofaa, sawa, mkidhania ni mayit. Lazima itakikane ithbati kwanza. Watu ambao wana khibra katika jambo hili wahusishwe hapa, wathibitishe kweli huyu mtu amefariki, sawa. Tayib. Kwa hivyo haitakikani, sawa, mpaka ifanye nini? Ithibitike kwamba kweli huyu mtu amefariki. Tayib. Faida ya pili, fihi talabu musahabati al-akhyar, fihi talabu musahabati al-akhyari. Katika hadithi hii Mtume wa Allah anatutaka tusuhubiane na watu wema, watu ambao watatusaidia sisi kuifahamu dini hii kwa mujibu wa maelekezo ya nusus za kisheria zilizopokelewa, sio kuichukua dini ukaiweka kwenye rai na fikra za watu, halafu rai hizi na fikra hizi zikahukumu ikawa dini inapelekwa hivyo. La, fihi talabu musahabati al-akhyar, tunatakiwa kufuatana na kusuhubiana na watu wema, watu wa kheri, walibtiadi anil ashrar, na kukaa mbali na watu wa shari, watu waovu, watu wa bid'a, sawa. Hii ni faida ambayo tunaipata pia katika hadithi hii. Lakini faida ya tatu, husnu ta'limi nabii sallallahu alayhi wasallama, kuna uzuri wa kiwango cha mwisho kabisa, sawa, cha ilmu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, namna alivyokuwa anafundisha watu kwa mafundisho mazuri. Haithu yuqrinu alhukmu, pale alipokuwa Mtume anaiambatanisha hukmu bibayani hikmatihi, kwa kubainisha zile hikma zake, sawa. Mtume wa Allah ametoa mafundisho mazuri kabisa, na bila ya shaka mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo ya kuchukuliwa na kutangulizwa na kufanyiwa kazi. Lakini faida ya nne, mashru'iyatul khalas min ash-sharri wa ahlihi. Hapa pana sheria ya kujisafisha, mtu akajitoa na kujiweka mbali na shari na watu wa shari. Hutakiwi wewe kusifikana na sifa za shari, sawa? Na wala hutakiwi kuambatana na watu wa shari. Shari ziepuke na watu wa shari waepuke, kaa nao mbali. Waqala, na Mtume wa Allah amesema, nafsul mu'mini muallaqatun bidainihi, nafsi ya mja ambaye ni mu'min inaning'inizwa na kutundikwa, hata kwa sababu ya deni lake alilonalo, hata yuqda anhu, mpaka alipiwe deni lile. Maana yake katika hii hadithi ni kwamba mtu atahadhari kufariki akiwa na deni, sawa? Halafu anajua kabisa hawa ambao nawaacha huku nyuma hakuna wa kunilipia deni hili.
Yaani pigana mwenyewe, pambana mwenyewe, ulipe deni lako unalodaiwa, sawa eh? Au eka wasia, sawa eh? Kama una shamba au una mali yoyote, baada ya kufa deni lako lilipwe kwanza, sawa eh? Halafu kama kuna mirathi itafuata baada ya kulipwa deni lako. Tumefahamiana vizuri eh? Hii ndiyo makusudio, haya ndiyo makusudio ya hii hadithi. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi. Wallahu a'la wa a'lam. Darsa yetu kwa siku ya leo iishie hapa, na darsa ifuatayo biidhnillahi alkarim tutakuja kuondokea walwajibu fil kafani thawbun yasturu jami'ahu siwa ra'si almuhrim. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.